Unarudi Dodoma au bado uko Dar?
Narudi Dodoma.
Unarudi lini?
Jumapili naondoka asubuhi.
Mimi sina uhakika, lakini naweza nikapita Dodoma. Nitakaa pale siku mbili kama nitapita. Lakini nikuulize swali kidogo. Tizama hivi vipimo au ukishavitizama nikuulize swali. Mimi nashukuru vipimo vyako vimenisaidia kupata kipindi cha leo. Kitu gani unajifunza kutokana na damu yako, kutokana na vipimo hivi vinne? Cha kwanza tukapima, cha pili tukapima, cha tatu tukapima, cha nne. Ukitizama unajifunza nini na unaona nini? Anza kutizama kile, alafu tizama cha pili, tizama cha tatu, tizama cha nne.
Na keki.
Itakuwa vizuri. Kwa nini hichi tusikiweki? Hichi ndio cha kwanza hichi. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Hello, au bado unatafakari?
Daktari, hata sina hata la kusema, si.
Bwana, msaidie mkeo, unajifunza nini au unaona nini?
Kwa swali lako dokta, hata mwenyewe unajua nitalifikiria, hata jinsi ya kulijibu nashindwa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Na tumeweka damu wote, tumeangalia wote, majibu tunayaona wote. Unakosaje jibu?
Ya, unajua kwa sababu hivi vipimo si vina nani, vina nini wanasema maelekezo yake. Yaani kwa mimi ninavyoelewa vipimo vina maelekezo yake, kwa maana ya kwamba kama hivyo unaambiwa jinsi ya kuweka nani,
Maelekezo si yako. Hello. Ngoja nitizame, maana nilikuwa na kazi mkononi.
kwa mfano kama hiki maelekezo yake hapo wanavyosema kwamba unaweka hiyo drop ya damu, alafu na drop ya damu yenyewe unavyoweka ina maana ina hiyo nani yake hapo na hicho kitu kinani, ndio maana kuna ile nyingine ina maana kuna ile nyingine kama unaiweka hivi unakuja kuweka, ina maana ndio maana kuna moja hapo hii ambayo nimempima mimi hapa, ina maana nimeweka damu nyingi, unaona. Kwa hiyo hata utembeaji wake na nini unakuwa tofauti. Alafu wanasema na dawa vile vile unaweka drop moja, unaona.
Usomaji wake inatakiwa ukae dakika 10 mpaka 15. Na zaidi ya dakika 10, wanasema zaidi ya dakika 20 usikisome, kwa sababu kitakuja kukupa majibu ambayo tofauti. Sasa mimi sijajua kiutaalamu zaidi ya inakuwaje kwa jinsi ya nani, lakini mimi ninavyoelewa ndio hivyo kwamba vipimo vina
Bibie, halo, usiwe mbali, mbona unakuwa mbali na ndo mdau. Nisikilize bwana, nisikilize. Mimi nadaiwa kwako 6%. Kwa hiyo naamini, ndio maana nimekuuliza uko hapa au umeenda nje ya Dodoma. Umerudi Dodoma. Na bahati nzuri naweza, sina hakika, lakini naweza kuja Dodoma, nitakaa pale siku 2 ili niwatembelee wagonjwa, nimejaribu kukutana nao. Mimi ningekuondoa hofu, usipaniki. Wewe kale ugali ushibe, uendelee na shughuli zako. Sasa tumia hiyo 4A5 kwa kuweka kijiko cha limao. Kama una swali niulize, lakini mimi nitafafanua vizuri nitakapokuwa nafanya kipindi, nitaviweka vipimo kwenye ubao niweze kueleza kwa kina. Inawezekana kuna mtu amekutana na changamoto kama hii ya panic, nini afanye ili arudi kuwa level sawa.
Mimi nataka niulize kwenye limao.
Uliza. Hello. Ungenipa muda kidogo na kakazi mkononi.
hicho cha mwisho wamekaa.
Mm? Limao au damu ya mtu itakuwa na mafuta.
Sasa unajua nimeuliza group la damu, ningekuwa na jibu zuri, lakini bahati nzuri akaniambia group la damu halijui. Group la damu halijui. Lakini mimi nimesoma kitu kutoka, na ndio maana nakwambia kwenye damu yako mimi nitakuwa nimefanikiwa. Lakini nimejifunza kitu. Nimetizama hata hichi kipimo ambacho kaweka mumeo damu. Nimetizama hichi kipimo ambacho si tumeweka damu cha kwanza, bado uko chini. Na ndio maana nikasema hebu tutumie limao kwenye 4A5.
Bila kopo hii ya kopo.
Hii ya kopo kubwa 4A5.
Kwa hiyo tutumie limao na ile ingine tutumie limao.
Tutumie limao na hivyo hivyo. Kwa nini nasema kuna asilimia chache kwenye virus kwenye damu yako? Mstari hausimami. Na hata kama ukisimama ule wekundu wa kipimo haupo. Hichi nimerekodi dakika 20, dakika ya kwanza 10 kitu na hizi dakika 10. Unaona hichi ambacho kutoka hichi ambacho nimeandika namba 4 ni positive, ni negative ambayo sio safi. Mtu wa namna hii lazima umpe miezi 3 ili mstari upande uje kuwa kama huu, ndio unaweza kumwambia positive. Sasa kwa nini nasema nini? Kwa sababu ya vipimo viwili vimekubaliana. Na unaona hichi kipimo cha kwanza ambacho tumeandika namba 1, unaona ukishaona damu inaingia yote, hii dawa inaingia yote pamoja na damu, sawa, kinakuwa kiko sawa.
Hapa lazima pawe peupe kote. Kwa hiyo kama pressure HIV iondoe, labda una pressure nyingine, sio HIV. Na kama utakuwa na mmeo ananipigia simu, nikifika pale Dodoma tukutane tupime tena. Kama umesema unaondoka Jumapili, si ndio?
Kesho tu ndo nipime.
Ya kesho basi. Mimi nimemaliza.